Asanteni sana kwa majina ya mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency 2027. Mimi nataka kusema kuhusu, nimesikia watu fulani wakinungunika sana, haswa Wakikuyu. Songa songa tafadhali. Kuna watu wananungunika ambao sana ni Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Wakikuyu leo bila kuwaficha. My friend Wakikuyu, mkizidi kukuwa na ujinga ya kufuata Gachagua bila kuangalia mbele, mtapoteza. Na nataka kuambia jinsi mtapoteza. Unapata juzi nilisema kwamba Maina Njenga ako na hafla ya maombi kule Nyeri, fala fulani anasema bila Gachagua hatukuji. My friend, Gachagua hawezi simama hata chief, kiti ya chief.
Hawa.
Waambie, waambie, waambie.
Hawezi.
10 years.
So long as mimi namtetea Gachagua, lakini lazima Gachagua ajue kwamba kuna sheria. Angeresign na alikuwa kichwa ngumu, hakuresign. Sasa kule kichwa ngumu yake
Kina mraba.
unapata Wakikuyu wafala wanadamu. My friend, the reason why Kenya tunasuffer kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta hii serikali mbaya. Then sasa Gachagua anataka kublackmail tena Wakenya na Wakikuyu. I want to tell Gachagua, Kenya sio shamba yako.
Hey.
Na Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria.
Hawa.
Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yes.
Na akadanganya Wakikuyu. Sasa biashara ya Wakikuyu inaharibika kwa sababu ya Gachagua. Manyumba ya Kikuyu imebomolewa kwa sababu ya Gachagua. Then huyu Gachagua moja ndiye anafanya kwamba kama jana. Jana siwezi sema kwamba ni mambo ya serikali. Jana ile vurugu Gachagua ndiye alipanga. Nilimtetea kama Kulimuru hakuwa yeye, lakini ya jana ni Gachagua. Baada ya kupanga vurugu, ikarushwa tear gas, tena akakuja kuongea. My friend Gachagua, Kenya sio wajinga. Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndio mtu alituletea William Ruto. Kama Gachagua angepinga Ruto, Ruto angekuwa president. Angekuwa president. So Gachagua anafikiri sisi ni wafala. Nataka kuambia wale Wakikuyu ambao wanafuata tu Gachagua akifunga macho. My friend, mwache ujinga nyinyi pia.
Hey.
So long as natetea Wakikuyu pia wakiwa wache ujinga. Wasidhani sisi ni wakumbavu sana. Watu wanafuata ati bila Gachagua, Gachagua, kwani Gachagua ni mama yenu? Gachagua ni mama yenu nyinyi?
Hawa.
Mimi niko na kesi kwa DCI kwa sababu Gachagua. Nilishikwa kwa sababu Gachagua. So wakileta kuliko kuleta ujinga, niambia my friend dawa yenu ni Maina Njenga. Wacha kutupimia bangi hapa Kenya. Mimi nilishikwa nikisema kwamba Gachagua akiwa Maina Njenga tutamuua. Then hapo nilijua Gachagua anaitwa Geoffrey Gachagua wakati kesi yangu ilikuwa inaandikwa kwa DCI. Then huyu mtu mmoja ndiye kwani Gachagua anapinga hadi Mkikuyu? Kwani yeye ndiye Mkikuyu original? My friend, Mau Mau ni Maina Njenga. Kama unataka Mau Mau, Mau Mau ni Mheshimiwa Maina Njenga ndio Mau Mau. Kama unataka mtu anajua Kikuyu kindani ni Maina Njenga. Si Gachagua.
Hawa.
Gachagua hawezi kupanga wa Kikuyu, my friend. Kikuyu inapangwa na mtu ambaye anajua Kikuyu ni nani. Gachagua anatumia wa Kikuyu kama chombo ndiye atajirike, my friend. Enough is enough.
Enough is enough.
Gachagua acha kutupima bangi hapa Kenya bwana. Wacha kutupima bangi Mheshimiwa Gachagua. Wacha kutupima bangi. The first time tumeona Uhuru Kenyatta shamba yake imebomolewa. The first time tumeona kampuni ya Raila Odinga imepigwa mawe. Na huyu mtu jangili moja huyu. Then huyu jangili anataka kutupima bangi. My friend. Kenya sio shamba ya mama yako. I will not apologize.
Mwambie. Mwambie.
Huyu ndi mtu amenyang'anya Mama Ngina security. Huyu mtu mmoja.
Mwambie.
Huyu mtu mmoja ndiye anatupima hapa bangi.
Amepasua gari ya rais.
My friend, nataka kuambia Gachagua, so long as nimekutetea but mahali umefikia, ambia wewe wakuwe nyinyi Wakikuyu mnafuata Gachagua, mtajua Kenya hii sio shamba yenu na sio yenu.
Hawa.
Mwambie.
Maina Njenga karibu auliwe na nani? Gachagua.
Hawa.
Huyu ni mtu mmoja. My friend, wewe umekuwa deputy president, umesahau ya kwamba kuna siku moja utatoka kwa mamlaka. Umesahau. Sahau, umesahau, sahau umehangaishwa. My friend, I want to tell Kikuyu. Aidha mtasema Maina Njenga ni Mungiki. Gachagua pia kuna kasoro mingi alifanya wakati alikuwa DO kule Molo.
Hiyo ni ukweli.
Kuna kasoro mingi alifanya kule Molo. Mingi sana. So hii saa hii mnataka kuenda Maina Njenga kuja, Maina Njenga ni Mungiki, Mungiki ya mama yenu.
Mwambie.
Maina Njenga ni Mungiki ya mama yenu. Mumesahau yale Gachagua alifanya wakati alikuwa DO. Nataka kuambia Wakikuyu mpunguze binafsi. Hiyo binafsi mpunguze.
Kabisa.
Kuna watu wamekaa mahali ya sisi Wakikuyu wakiwa mama yenu. Kwani Kenya ni ya Wakikuyu? Ati Wakikuyu.
Mwambie.
Ni ya Wakenya.
Penda jirani yako Mkikuyu. Yaani unapata Maina Njenga ni Mkikuyu halisi.
Penda kabisa.
Unapata Ya Gachagua anasema Maina Njenga ni terrorist. Gachagua pia ni terrorist. Si terrorist hapa ya Uhuru Kenyatta.
Mwambie.
Si waliiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. Ama wako uza?
Wakachinja, wakauza kwa barabara.
Hawakukata, si walikata nini? Shamba ya Uhuru Kenyatta. Hawakuharibu nini? Kampuni ya Raila Odinga. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, tunakuonea 18. Usipobadilisha siasa yako, utahama Kenya very soon.
Hawa.
Utahama. Na tutakuwekea lockdown na Maina Njenga. Wacha kutupia bangi bana. Maina Njenga amehangaishwa Kenya na Gachagua sana. Mimi nimehangaishwa na Gachagua na nikaweka pembeni nikasema ya kwamba wacha nitetee Gachagua. Then Gachagua huyu anatupigia kipindi. My friend Gachagua, kipindi uweze kupiga kipindi wa Kikuyu ni utobwe. Nataka kuambia free. Mkikuyu ambaye anafuata Gachagua anafuata ndume yenye iweze kamuliwa.
Mwambie.
Watu watafuta ng'ombe ya kukamulia. Gachagua ni ndume iweze kamua.
Hawa.
Utakamua nini? Kwamba ni ndume imefinywa, hana hata makende.
Naekelea maji ya chai kwa jiko na maziwa hakuna, ni ndume. Mwambie mzuri.
Mimi wale wa Kikuyu, mimi ni mtetezi wa Mkikuyu. Lakini mahali mmeenda wrong, mnataka kuniambia Maina Njenga ni Mungiki. My friend, fuateni historia ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio mjue. Alipokuwa dio amefanya nini?
Ameua watu.
Wale walikuwa
Hapa duniani, so long as wewe ni mwanadamu ambao uko hai, uko na kasoro na uko na faida yako. So Gachagua aje kutuambia ubaya ya Maina Njenga. Maina Njenga pia kuna uzuri yake bwana. Yeye pia kuna ubaya yake. Nataka kuambia Gachagua, my friend, wacha kumislead wa Kikuyu.
Yes.
Wacha kumislead wa Kikuyu. Wacha kumislead wa Kikuyu. Gachagua hawezi kuwa hata mzee wa kijiji.
Hawa.
Kwa saa hii hawezi. Katiba inasema wazi, ukikuwa impeach ngoja miaka 10. Kwani yeye ndiye atashinda Sonko?
Ndiye kuja kuwe chief.
Sonko ndiye alikuwa maarufu hapa Kenya. Sonko ametulia. Wakati wewe utashinda Sonko. Utashinda Waititu baba yao.
Ye ni nani?
Wao ndio watu walikuwa kusema hii Kenya. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pumzika, na kama unataka kutujenga Kenya, fuata mwelewani na Maina Njenga.
Relax. Nikuletee uji.
Na kama hutaki siasa, resign kwa siasa, tulia. Na kama unataka siasa, wacha upangwe na kina Maina Njenga na kina Ndindi Nyoro. Unapata mtu akana group wachache. Group wachache hawezi asaidia Kikuyu. Sisi wa Kikuyu, Ruto anatudhulumu. Wakati wewe Mkikuyu unasema Ruto anakudhulumu, laumu Gachagua. Gachagua ndiye aleta Ruto kwa power.
Hawa.
Laumu Gachagua. Mkikuyu wote ambaye anasema Ruto anamdhulumu, atoroke Gachagua, akiona Gachagua arushie mawe.
Kweli hiyo.
Huyu ndio mtu aleta William Ruto.
Tear gas.
Mkikuyu ukiumia, blame Gachagua, don't blame William Ruto.
Na waru. Uvurushe na waru.
My friend, aliyeleta Rais William Ruto ni Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Sasa anapiga kipindi na Wakikuyu wakati ametolewa kwa serikali. Hatutachagua sympathy 2027. Tutachagua mtu ambaye anafanya kazi.
Hapo.
Hatutachagua sympathy. Walitumia sympathy wakatuletea William Ruto anatuhangaisha. Then anataka kututumia tena sympathy atumrudishe alete Kalonzo.
Arudishe ng'ombe.
Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua.
Hawa.
Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua. Kalonzo ni kikiragosi ya Uhuru Kenyatta. Kalonzo ni kikiragosi ya Raila Odinga. Kalonzo ni kikiragosi ya William Ruto. So hatuwezi chagua Mheshimiwa Kalonzo.
Hatuwezi.
Wow!
Hatuwezi.
Hatuwezi.
So Mheshimiwa Riggy G, mimi nakuheshimu kama mzazi, ninakuheshimu kama kiongozi, but mahali ambao unataka kutupimia bangi ati lazima Mkikuyu akichagua mtu lazima afuate Gachagua. Kwani wewe ni mbinguni?
Aenda tafute shamba.
Tulikuwa na Kibaki alitoka. Tulikuwa na Mzee Kenyatta alitoka. Tulikuwa na Katiba alitoka. Tulikuwa na Uhuru Kenyatta ametoka. Wewe umehangaisha hata Uhuru Kenyatta. Kwani wewe unashinda Uhuru Kenyatta nini? Hakuna mtu muungwana Central kama Uhuru Kenyatta.
Baba yako.
Wewe unatuambia nini bwana? Kama tulikataa Uhuru ndiye mtu alikuwa muungwana. Wewe si muungwana, unatuambia nini bwana? Respect wa Kikuyu Gachagua, jinsi una respect meno yako wewe sio na mawe.
Maneno rudia.
Mwambie!
Maneno rudia.
Mwambie nani hivyo?
Nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga sio rika yako. Maina Njenga sio rika yako. Maina Njenga alikuwa Azimio 2022.
Yes.
Maina Njenga hakukuwa Kenya Kwanza. So wakati unafungua mdomo yako unatuambia ati Maina Njenga ati anafanya na Ruto, ni wewe ndio ulileta Ruto.
Unatuzi.
So wewe ndio shida ya Mkikuyu.
Kabla tuende kwa Maina Njenga kusutumu, tunaanza na wewe. Kama tunarushia Maina Njenga mawe, tunaanza kurushia wewe mawe kwanza. Ndio tuende kwa Maina Njenga bwana.
Warusi na mawe na waru.
Wacha kutupimia bangi bwana. Saa hii ati Gachagua anataka kupaka kila mtu chafu. Ati Uhuru Kenyatta anafanya Ruto. Uhuru Kenyatta anataka kufanya na... My friend, nataka kuambia Gachagua. Tuletee picha moja ambayo Uhuru Kenyatta, ambayo nani? Mheshimiwa Maina Njenga wamepigwa na nani? Na Mheshimiwa Rais William Ruto. Wewe juzi ulikuwa unataka kuhangaisha. Ulikuwa unataka kupoteza maisha ya Mheshimiwa Maina Njenga. Ama unafikiri hatujui? Then unafikiri tunanyamazia kimya kimya? We cannot allow to happen again. Utaingia mitini, utajua hii Kenya ni ndogo. Ukiendelea kupinga serikali na uko nje, my friend, pinga serikali kama uko mbinguni ama uko Amerika.
Piga serikali.
Wey, hapana leta mchezo.
Asugue meno.
Wacha, hapana leta mchezo. Wewe ndio umeleta William Ruto, sasa unataka kutu blackmail.
Haina takula jaba.
Ndio tufuate, my friend, hatuwezi kufuata Gachagua blindly. Hatunafuata Gachagua. My friend, Mau Mau original Mlima Kenya ni Mheshimiwa Maina Njenga.
Ni Maina Njenga.
Huyu ndio Mau Mau original. Gachagua ni Mau Mau wapi? Hati mimi Mau Mau gani?
Gachagua hata sikumjua hata.
Ndio.
My friend, respect Maina Njenga.
Gachagua tena.
Maina Njenga sio klasi yako bwana.
Enda
Maina Njenga analisha watu wengi bwana.
mzee wa mtaa.
Wewe unalisha nani? Wewe heshimu Mheshimiwa Bishop Maina Njenga.
Akuwe mzee wa kijiji Gachagua.
Mimi hii mambo hatutaki kusikiza. Hatutaki.